Ya, asante sana. Point ya kwanza kwenye ku wind up ni kwamba kwanza niliongea kama utani na mtania Dr. Elisha Osati kuhusu lile linyungu pale pale Muhimbili, lakini I'm serious about it.
We feel you will feel that gap.
I think it's high time wanasayansi to stick kwenye vitu ambavyo vina evidence ya kisayansi.
So we appreciate you for all your personal affairs that
Sasa National Hospital ni taasisi ambayo inafuata modern medicine.
together.
Kama inafuata modern medicine, modern medicine ina sifa kubwa moja, it is evidence based, inaenda na ushahidi. Kila tiba tuliosoma modern medicine, hata kama ni traditional medicine, lakini hata hiyo traditional medicine kama inatolewa na mtu ambaye amesomea medicine, ataitoa based on evidence, atakuwa na ushahidi kwamba kitu hiki kina active ingredient hii, kwa dosage hii inasaidia kwenye kitu hiki.
I just want to say thank you so much. Thank you so much for your love. Thank you so much for your guidance. Thank you so much for your financial support. Thank you even so much for coming in your lives to us.
Kwa mfano steam inhalation tunafanya, tunawapa watoto, ni kitu traditional, lakini kimefanyiwa utafiti na kimekuwa proven kwamba kinasaidia kwenye kufungua pua kwa watoto. Sasa hiyo tunatoa kwa watoto na kuna dosage maalum na kuna utaratibu maalum wa kuitoa. Ni traditional medicine, lakini inatumiwa na madaktari wa tiba ya kisasa. Kwa hivyo ile nyungu haina ushahidi wowote.
All right, thank you.
Kuiweka kwenye taasisi ya juu kabisa nchini ya modern medicine nadhani sio sawa, kwa sababu hawana evidence yoyote.
All right, so you are
That's nukta namba moja. Lakini nukta
therefore taking care of Israel,
yangu ya pili, vyama vya kitaaluma, kwa mfano Medical Association of Tanzania ambayo mimi nina heshima ya kuwa memba, ni lazima mfanye lobbying kwa Elisha Osati, najua ni immediate past president, kwa hiyo bado wewe ni member kwenye council ya Medical Association of Tanzania.
our best
Kwa hivyo mshauri rais aliyeingia madarakani baada yako na baraza lenu lote, mumtafute waziri wa afya, mumtafute katibu mkuu wa afya, mumtafute chief medical officer, muwaone.
Dr. Kigwangalla, kwa taarifa tu, rais wetu pia yumo humo, pia anasikia.
Very, very good. Kwa hivyo nyie kama chama chetu cha profession mna jukumu la kimaadili, mna moral responsibility ya kwenda kuongea na viongozi wa Wizara ya Afya ambao ndio wameshikilia sera kwa mujibu wa taratibu za serikali, mwashawishi wafungue tafiti, jambo la kwanza.
I have partners in government join go up, down, have
Lakini pili, wavunje ile nyungu pale National Hospital kwa sababu inaleta picha mbaya.
number one,
Lakini tatu, washauri viongozi waanze kuvaa barakoa, waanze kuobserve public health preventive measures ambazo zinatambulika ikiwemo hiyo ya chanjo, ili sasa tuanze kwenda kwenye uelekeo huo sahihi.
it's a calling
Kwa hivyo mna jukumu la kitaaluma na kimaadili la kuishawishi serikali kufanya the right thing.
you expect.
Na sisi viongozi wa kisiasa ambao tuko bungeni tutasema, nimesema wakati mwafaka ukifika, mimi nitasema, nitawaeleza wenzangu ambao wako upande wa serikali mtazamo wangu juu ya uelekeo sahihi ambao tunapaswa kuchukua kama nchi.
Just a
Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka Mheshimiwa Selemani Said Jafo, rafiki yangu ambaye sasa hivi ni waziri wa Muungano nafikiri na Mazingira, alivaa barakoa kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini yeye ndo alikuwa proponent wa nyungu phase 1, akaja akatoa tena nyungu phase 2, lakini yeye alikuwa amevaa barakoa pale kwenye mkutano. Ni dalili kwamba anaamini kwenye public health measures, lakini pili, anaona kuna hatari imeingia nchini, na kwa sababu tulikuwa naye kwenye mkutano wa mazishi ya kumwaga mzee wetu Dr. Magufuli, alikuwa amejiprotect, alikuwa amevaa barakoa, na hiyo picha ilizunguka sana kwenye public domain. Kwa hivyo nadhani ndani ya serikali kuna watu reasonable, wakishauriwa wanaweza wakafanya the right thing, kwa sababu kama yeye Mheshimiwa Jafo alikuwa ana promote matumizi ya nyungu, yeye mwenyewe alikuwa amevaa barakoa kwenye mkusanyiko ule mkubwa wa kumsindikiza baba yetu Mheshimiwa Dr. Magufuli, maana yake ana reasonable mind. Sasa watu ambao wana reasonable mind wako opt kufanya reasonable decisions na hatimaye kuchukua reasonable actions. Kwa hivyo ndio maana alichukua reasonable action. Kwa hivyo ndani ya serikali kuna watu ambao wakishawishiwa na vyama vya kitaaluma, wakishawishiwa na sisi wabunge, wanaweza wakafanya kitu sahihi. Kwa hivyo kuhusu alichokisema ndugu Limo kutokea kule Marekani, nadhani huu ni uelekeo ambao mimi ningependa kupropose kwamba tuamke tufanye the right thing, kwa sababu bila kufanya the right thing tunaipeleka nchi kusiko. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa na washukuruni sana kwa kuwa sehemu ya mjadala huu muhimu na ambao naamini umekuja wakati mwafaka.
Asante sana Dr. Kigwangalla, asante sana Dr. Lyimo, waongeaji wetu, Dr. Usati pia asante sana. Nadhani mmetoa vitu vingi sana ambavyo ni vya msingi na